Conservation areas.
Huku visa vya maambukizi ya virusi vya Mpox vikizidi kuongezeka katika kaunti ya Busia, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Nambale, Isaiah Obuya, amewahimiza wenyeji wa kaunti hiyo kujiepusha na salamu za mikono ili kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Haya yanajiri baada ya naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera, ambaye pia ni waziri wa afya, alisema kuwa kaunti ya Busia ni ya pili kote nchini kwa maambukizi ya virusi vya Mpox, japo serikali ya kaunti inafanya kila iwezalo kuzuia maambukizi. Aidha, kaunti ya Busia imetajwa kuwa na jumla ya visa 62 vya Mpox, huku Mombasa ikiwa inashuhudia zaidi ya visa 100 vya maambukizi.
Mpox cases very ably as a county. Of course, we sought help from some quarters and we got the help. So there is no alarm as such. But the reason we are the leading Mpox county is because of our position on the border. This is a transit route, Busia, Malaba transit route for when Kenya does business with Uganda, Rwanda, DRC, South Sudan, all of it goes through here. And all the ones coming from there pass through here. So it's not surprising.
Wakati serikali inaendeleza hamasa kwa jamii kuhusu madhara ya Mpox ama maradhi ya Mpox na jinsi ya kujikinga dhidi ya maambukizi, bado changamoto ya unyanyapaa imetatiza zoezi hilo, hasa kwa wauzaji ngono na madereva wa masafa marefu kama Hezron Kimari anavyoarifu kutoka Voi.
Na idara ya afya katika kaunti ya Taita Taveta kushirikiana na mashirika mengine kama vile USAID Stawisha Pwani bado wanaendeleza juhudi zao za kuhamasisha jamii kuhusiana na janga la ugonjwa wa Mpox ambao imeonekana umeanza kutamba sana katika mkoa wa Pwani, na tutakuwa tunapata fursa kusikia kauli zao, pengine watuelezee zipi ambazo ni changamoto wanakumbana nazo hasa ambapo wanapoelimisha jamii.
Tumeona kwamba mara nyingi wananchi wanachukulia kwamba huu ugonjwa si hauwahusu sana, kwa sababu umeonekana kama ugonjwa umepatiwa kikundi fulani cha watu kama wale ambao wanapeleka magari ya kwenda safari za mbali na wananchi ama kina dada ambao wanafanya kazi za ngono ama wanauza ngono, hao ndio wamewekwa katika hiko kikundi. Basi watu wengi wamekuwa wakichukulia kwamba huu ugonjwa ni wa watu hao. Kando na hilo kwamba hao hivyo vikundi viwili kuwekwa kwamba kama watu wakuu katika kupata huo ugonjwa, kuna jambo la pili ambalo serikali wakati wa COVID tuliona kwamba mara kwa mara wananchi walikuwa wanapatiwa ufahamu vile huu ugonjwa unaendelea, watu wangapi wamekuwa wameshikwa na huo ugonjwa, lakini kwa sasa tunaona huu ugonjwa haujapatiwa kipaumbele kama ule mwingine.
Pengine mnatumia mbinu gani kukabiliana na changamoto hii kama idara kuhakikisha kwamba ujumbe huu unafika kwa wananchi?
Kitu ya kwanza tumeanza kutembelea na kuelimisha hao ambao hiko kikundi ambacho kinahusisha madereva hawa wanauza ngono, ndio sana tumeanza kuanza kuwaelimisha katika zile vituo wako. Lakini kando na hiyo kuwafuata hao katika hizo sehemu zao, jua kwamba wengine kazi zao wanafanya usiku, so kuwapata pia imekuwa ni changamoto.
Tumeweza kulenga pia kabisa wale wafanyibiashara ya bars, wafanyibiashara ya mahoteli, sababu tunajua kwa mahoteli na kuna watu wengi hulala, na inakuwa vizuri ya kwamba watu wahamasishwe ili wajue, wale wanaosafisha wajue jinsi ya kusafisha hata zile vifaa vinatumika kulala, ili wale ambao wanafua ama wale ambao wanakuja kulala wasije wakalalia vifaa ambavyo vinaweza kuleta maambukizi ya Mpox, sababu tunajua Mpox husambaa kwa kupitia hiyo contact na sehemu ama miili ambao zimeathirika. Hicho ni njia ingine pia ambayo tumeweza kutumia, lakini la pia tunafanya kazi kwa ukaribu na Wale community health promoters ama madaktari wa kule nyanjani kuhakikisha kwamba wanasambaza ujumbe wa Mpox nyumbani na kuhakikisha kwamba watu wanaelimishwa ili wajue ya kwamba wanapoona ishara yoyote ya ugonjwa ama wanapohisi ishara yoyote ya ugonjwa, pengine unahisi kichwa inauma, mwili umechoka ama umeganda, kitu cha kwanza cha muhimu ya watu kufanya sio kuenda kwa makemistry na kujinunulia dawa ama kutumia zile dawa za nyumbani. Wanahakikisha ya kwamba wanaenda hospitali kupimwa na kujua ni nini hasa ndo shida. Maana mtu akiona upele anaweza jiambia pengine hiyo ni ukambi, hiyo ama ile mtu afikiria ya kwamba anaweza jifanyia diagnosis, lakini diagnosis ile bora kabisa ni ile inafanywa katika maabara kule hospitali.
Na kama ulivyosikia kutoka kwa madaktari ni kwamba hizo ni baadhi tu ya juhudi ambazo wanafanya kuhakikisha licha ya changamoto wanazokumbana nazo katika swala zima la kuelimisha jamii kuhusiana na athari na mbinu za kujikinga dhidi ya usambaa wa ugonjwa huu wa Mpox, bado wanaendelea kujizatiti kuhakikisha jamii inafahamishwa. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana.